Mwenyewe wakati mtoto tumezaa wote. Wewe ndo baba umeota ndevu katika nyumba yangu. Eh bwana, usiniambie upumbavu wako, nataka mwanangu.
Haya, mwanao huyu hapa.
Yuko wapi?
Shikamoo baba.
Maraba, ulikuwa wapi?
Nimetoka hospitali kugea dawa, mama kanijisi hapa.
Kweli. Ukiona malaria lazima kuwa kuna kitu cha uchungu uchungu mdomoni, mdomo unakuwa wa uchungu.
Haya, endelea kuongea.
Swala la kwa mganga liko pale pale, lazima nimpigie mganga kwa ajili ya kumpa fingo mtoto huyu, tumpe kinga, atakuwa anaumwa malaria kila siku
Sasa malaria na mganga wapi na wapi?
kwa ajili ya kupewa kinga. Huo ni upepo mbaya, hospitali ndio inaitwa malaria. Lakini sisi wanajimu maswala hayo, mtoto kakumbana na upepo wa jini, nimetumiwa jini mie, babake babake mzito, baba yake ni mzito, ndio maana ule upepo umemkuta mwanangu. Usiniambie upumbavu wako wewe. Sikia, huyu mtoto jioni lazima apeleke kwa mganga kwa ajili ya kupewa kinga.
Sasa hayo mafusho yako, kinga yako, sijui ya nini, vinahusiana nini? Wewe ulisema sisi humu ndani tusitoke mpaka wewe utakaporudi. Sisi tumetoka, tumeenda hospitali, tumempeleka na mtoto huyu anaweza kutembea mwenyewe na alibebwa hivi laga laga. Haya, katumia fusho gani? Kaenda kwa mganga gani?
Huyo mtoto kakutana na jini maiti, lazima apelekwe kwa mganga jioni apewe mafusho bwana, tusibishane bwana.
Kama nisikilize. Huyu mtoto unavyomuona huyu, leo jioni ana sindano za masaa. Na namchukua nampeleka hospitali na maliza, aendi kwa mganga wala aendi kwa nini? Nimechoka. Tuachie habari zako za waganga waganga.
Jioni anapigwa mafusho huyu, usiniambie upumbavu wako bwana wewe. Jioni mama ni mafusho tu.
Hivi Mkojani, una matatizo gani?
Kuhusu nini?
Ikiwa mtoto ameandikiwa sindano za masaa, mama yake ananipigia simu, umemkataza asende kuchoma sindano.
Bwana, mmeenda huko hospitali mmebeba mambo yenu ya kijinga, mtoto ana malaria. Malaria kitu gani? Mtoto ana upepo wa jini. Upepo wa jini ukimpeleka mtu hospitali anaambiwa na malaria kwa sababu joto linakuwa linapanda nyuzi 90. Usiniambie habari zako za upumbavu. Nimeenda kuhangaika, nimeleta mafusho, mke wangu anakataa kwa ajili yako, wewe unampa kichwa. Kwani mimi?
Unaongea hayo Mkojani kwa sababu mtoto mzima. Laiti kama ingekuwa amekufa hapa, si ungeongea hayo ya upumbavu.
Wewe usiniambie pumbavu ng'ombe. Wewe kama nani bila mwanangu?
Hata mimi mwanangu, kwa sababu mimi ndo babake mkubwa. Kwa hiyo nina uwezo wa kuongea lolote kwako wewe.
Sasa mimi ni baba yake mzazi na mwanangu. Wewe huna mamlaka yote mbele ya mwanangu. Ongelea masuala ya mwanao mwana hawa, lakini sio mwanangu Mwajuma. Ng'ombe unijui.
Sasa utajua mwenyewe.
Sasa na mimi nasema hivi, yule ni mwanangu, nafanya vile ninavyotaka mie. Huna mamlaka yoyote ya kumwingilia mwanangu. Alafu ukiujua ule, sie tunaujua huu hapa. Bwana, ninachokisema mtake msitake, lakini mwanangu lazima nimpeleke kwa mganga akapigwe fingo.
Sasa bwana Mkojani, kama nilivyokuambia ndani, mimi mna mgonjwa.
Naam.
Sawa, huyu mgonjwa anaweza akapotea muda wowote. Lakini kwa sababu yangu mimi hapa namtengeneza dawa moja inaitwa karabati maiti.
Sawa sawa.
Ili asiweze kufa. Kwa hiyo wewe swala lako shika hii dawa. Hii dawa usiongee na mtu yoyote njiani. Ukifika nyumbani funua mto, ichomeke chini ya mto, alafu lala masaa 6. Amka piga miayo mara 3, ndo anza kuongea na watu.
Hapa naruhusiwa kuongea.
Na sasa hapa mimi si kwa mganga, yaani ukishavuka hicho kizingiti usiongee na mtu mwingine yoyote. Haya. Kweli bwana.
Ah! Mkojani, Mkojani. We bwana we, sasa hizi. Yaani baba nilikuwa nakutafuta. Yaani we Mkojani. Mbona uongei? Basi sawa nisimalize bando. Yaani huu mguu unaouona huu ni wa kwako. Yule bosi ana milioni 4 keshi zipo zinatusubiri. Baba nimetembea kuanzia asubuhi mpaka saa hizi nakutafuta. Twende tukachukue hela. Mkojani unanisikia? Twende tukachukue hela Mkojani. Baba sinaongea na wewe tayari mtoto umeshatiki. Hivi huyu ndo yule yule Mkojani anayependa hela au kalogwa? Ah, wewe nijiongeze plan B nikachukua hii hela. Siwezi kuiacha.
Kojani, Kojani.
Mimi bwana naongea bwana. Sharti lake gumu. Mimi napenda mademu bwana. Mie kwa mademu utaniua, vitu vyote nkatazi. Lakini mademu mimi namuitikia tu bwana. Mie katika hilo atanisamehe. Kwa mademu mtaniua. Wewe vipi bwana?
Ombi lako nimekukubalia, Na leo niko free, mume wangu hayupo, amesafiri.
Ah, una uhakika kweli mume wako hayupo?
Kweli amesafiri.
Ah, sasa hata kama angekuwa yeye angeweza. Ah, tufanye yeye ndio mimi angeweza. Anakutana na mtoto mkali namna hii, katoto kakubulbul, mbuga imejaa wanyama inavutia watalii, ni mwache bure bure. Ah, mie bwana mambo mengine ya upumbavu upumbavu mie siyawezi. Twende bwana. Kuna vitu vingine bwana unaviua juu kwa juu tu.
Mke wangu vipi tena?
Mume wangu, nilikuwa mimi naenda hapo dukani tu nikakutana na huyu babu hapo njiani. Kila mtu anaelekea na safari yake.
We mzee, tuheshimiane, mke wangu huyo.
Hey, kutembea naye barabarani kosa. Tunaongozana njia moja kosa. Wewe ndio mwanamke peke yako na maana au?
Mume wangu, achana na huyu mzee, yuko kama vile kachanganyikiwa. Nimekutana naye tu hapo njiani. Mimi nilikuwa naelekea dukani.
We mzee, wengine wake za watu.
Ah, wewe nimechanganyikiwa vipi?
Simuelewi hata.
Sijachanganyikiwa bwana, mimi kuna shughuli zangu. Wewe nishaharibu dawa mwanangu.
Mume wangu, huyu mzee kachanganyikiwa.
Watu heshimiane wewe.
Ah, niache kama nilivyo. Eh bwana, niache kama nilivyo, nishaharibu dawa, niache kama nilivyo. Achana na mimi wewe. Nakupiga sasa hivi, achana na mimi wewe. Usinizoe, nakupiga mbele ya mke wako.
Huyu mzee kachanganyikiwa.
Achana na mimi kabisa yani. Yaani sasa hivi unaumia.
Mume wangu, tuondoke.
Achana na mimi wewe.
Sasa bwana Mkojani, huyo mtu akuja kumfanyia tiba na kudai bei gani?
Anadai 50,000.
Shilingi 50,000. Sasa kwenye shilingi 50,000 kweli nimekwambia hapa hela ya tiba umetoa shilingi 30,000. Si ungeongezea tu 20,000 mambo yaishi.
Ah, mimi kumkomoa tu, ana mdomo sana, alikuwa anapiga piga kelele, anajifanya najua kudai mbabe yeye, nikamwambia nitakuonyesha. Kwa hiyo nataka nimuonyeshe kwamba naweza nikakopa alafu nsilipe na anabii kitu chochote.
Haya. Sawa, sasa hii dawa inaitwa kiboko ya deni.
Kiboko ya deni.
Kiboko ya deni, yoyote anayekudai, iwe usiku iwe mchana, hawezi kukuona kirahisi rahisi.
Ah.
Masaa 24 hawezi kukuona, hususani siku za usoni.
Eh.
Siku za usoni, siku mbili tatu leo baada ya kukupa hiyo dawa, ukijipaka, hata kama akiwepo hapo, unapita hakuoni. Hakuoni wewe wala kimvuli chako. Hizi dawa ndo zinatumikaga kwenye mipaka, watu kuvushia vitu haramu haramu. Anapita pale aonekane airport wapi, unasikia mtu katoroka polisi. Ni hiyo. Oh, kuna mtu katuibia hapa, kakimbizwa mwizi, mwizi mara kapotea. Ni hiyo, kwa sababu akiiba akikata kona anajipaka, potea. Vijana wao wanakuja kuchukua.
Ah. Basi kama ndio hivyo mimi naenda kukopea benki.
Na sasa kwenda kuchukulia hela benki kwa sababu unaenda kuchukua wewe mkavu, alafu baadaye ndo unatakiwa uipake hiyo dawa, benki haikuoni.
Ah, kwa hiyo pale naenda nachukua hela alafu nikitoka hapo kwenye marejesho ile na kuwa napaka paka naipaka nyumba yangu, akija nyumba pia hawaioni.
Na mimi ninachokuhakikishia, ili uweze kuniamini na uweze kuiamini hiyo dawa, unaweza ukatoka hata sasa hivi ukaenda nyumbani kwako ukapaka, ukapita katika ule ule mtaa mtu ambaye anakudai. Pita mbele yake. Mwite hata jina. Fulani fulani, hakusikii, hakuoni.
Ah, basi nzuri hiyo. Wewe nisikie sana bwana leo.
Basi haina shida.
Ah, hiyo nani unipigie hiyo.
Mimi nashukuru leo umetoa hela kwanza.
Oya, mimi nauomba bwana nikiwa na shida zangu najiputia mwenyewe.
Nenda, utakuja kuanguka bure wewe. Nenda bwana.
Haya bwana. Bwana kweli alichokisema bwana mkubwa ni vile vile. Kanaambia wewe jipake midawa, ukifika pita mbele yake akuoni ngo. Anioni huyo jamaa huyo. Huyo mwanangu. Wewe. Nakubui. Ah, uchawi upo. Wewe bwana unioni eh? Yaani nilichokifanya leo ndio ile wanasema unauza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Huyu bwana anadai shilingi 50,000. Nimeenda kwa mganga nimetoa 30 kesh, lakini ili mradi tukomeshane tu. Sio analeta habari zake za kijinga ng'ombe. Bwana umeumia. Ndio ile unaambiwa wewe ukiujua ule, si tunaujua huu hapa. Boya, ndio sikulipi tena katika maisha yako. Si ndio watu wa pwani bwana. Mama.
Sogea hapa.
Huko. Niangalie. Sogea hapa.
Wewe umeniona?
Wewe tulia.
Kaniona ujamaa.
Ah. Kwa hiyo umeenda kuloga uongo nisikuone. Unachukulia baridi uongo?
Basi yule jamaa muongo bana.
Wewe, nombe langu.
Sikia basi. Mimi ninachokiona ili mradi mimi ne tusiingie katika mambo ya kugombana. Yule bwana ile 30,000 hajaimaliza ndio natoka kwake yani mguu.
Wewe usiniambie ndio natoka kwake, nombe langu. Wewe nitakufanyia balaa unajua. Usinichukulie baridi. Usichukulie poa. Mkojani nitakufanyia balaa. Nombe langu, nombe langu.
Haya basi, niachie basi.
Tulia, tulia, tulia wewe.
Twende tukachukue basi.
Nikachukua wapi unaniambia mimi nikachukue? Geuka huku.
Yaani vurugu hizo ukimfanyia mganga anarudisha ile ile.
Geuka huku, tulia. Tulia. Wewe mganga wewe tulia, nombe langu. Hela yangu iko wapi?
Nayo.
Hela yangu iko wapi?
Niachie.
Ah, nombe langu.
Niachie nikupe.
Nipe langu.
Haya.
Faster.
Si ndio nakupa?
Toa sasa. Tutoe, toa, toa, toa.
Niachie basi.
Toa.
Mama.
Wewe mshamba wewe. Wewe. Oya, huu mwaka mwingine mdogo wangu akome atindi. Yaani mdao sasa yote na kurukisha futa kubali. Utajua kama 6 na 9 zote namba machaka la masesela.
Alafu huyo unamtisha la kuogopi boya.
Au sio? Wewe kama chizi wewe tushakuwa machizi kitambo.
Sikuogopi chochote mimi.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Mshamba wewe. Unachukulia baridi wewe muda wote unaweza ukatekwa na masela.
Shemeji, kaka, nimewaita hapa. Yule bwana kama mnavyomuona. Yule bwana mara kwanza kaniambia kakutana na jini live. Sio mnanielewa? Hatujakaa vizuri ananiambia kagongwa na nyoka. Sasa simuelewi, sijui nishike lipi. Mara hiki, mara hiki. Nimeenda nimechukua Panado, nimempa. Panado anasema oh sitaki. Jamani, mimi hata sielewi nifanyeje. Yaani nyinyi wanaume ndio mjue jinsi gani ya kufanya.
Kwa hiyo kashapata huduma yote ya hospitali.
Apate huduma hospitali, wakati Panado kanikatalia hiyo hospitali anaendaje? Kagoma anang'ang'ania yeye aitwe mganga wake. Du. Yaani hapa alipo kanipa mavumba yake ndani, sijui nenda kaangalia wapi, nimeangalia na mkorogea kwenye uji ndo kanywa. Mara sijui dawa gani sijui nimechukua, kachukua yeye kajibandika bandika kamaliza, hataki chochote, haelewi hasiki.
Sasa shemeji na ubishi wake mwingine mimi nashangaaga kabisa. Amegongwa na nyoka. Anataka tena apelekwe kwa mganga. Bado ana itikadi zile zile za kizamani zile, kuamini masuala ya ushirikina tu. Sasa unani masuala kugongwa na nyoka na mganga wapi na wapi lakini?
Fanani.
Ah.
Yaani Mkojani haelewi. Yaani anang'ang'ania tu huyo mganga wake.
Mimi nachokiona hapa shemeji kitu kimoja. Hapa nimpigie kaka. Kaka huyo anamuweza.
MB 100?
Huyo huyo.
MB 100 anamuweza. Yaani huyo ndo anayemudu, huyo ndo kiboko yake. Twendeni.
Ya Rabbi.
Pole mama. Pole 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 mama.
Kiukweli kuna kitu kama kinapanda katika koti kinakuja mpaka katika kiuno, sio ndo jini mwenyewe lilotupiwa.
Pole sana shemeji.
Nyoka gani ananigonga?
Za hapa jamani.
Salama.
Bwana Mkojani.
Bwana Ali, kama ulivyoisikia, sio nimegongwa na kitu gani ya Rabbi.
Huyu itakuwa ni kifutu.
Kaka bila shaka.
Ni kifutu kwa sababu kwamba simu yake inapanda kwa haraka sana. Mguu unaonekana unaonyesha dalili kabisa wa kuoza kabisa huu.
Bwana, wewe umekuja kidogo utanisaidia bwana. We mtu mzima unaelewa. Watoto wamekazana nipeleke hospitali. Bwana, tafuteni mganga bwana, mganga wangu.
Kwenye simu tulikuwa hatuelewani vizuri kwa sababu network ilikuwa inasumbua kule.
Alafu bwana mkubwa, kilichotokea yule nyoka alivyonigonga, nikamwona yayu, sikumuona tena, kayayuka itakuwa ni jini bwana.
Na.
Wasiliana na yule mganga wangu bwana, mnipeleke kwa mganga.
Sawa, usijali bwana Mkojani, nitakupeleka kwa mganga wala usio na tatizo. Jamani, sikilizeni. Hebu njooni kidogo. Njooni kidogo. Haya. Jamani, kulikoni? Tunafanyaje sasa?
Mimi hata sielewi nini cha kufanya. Unajua ndugu yako alivyokuwa mbishi. Tunafanyaje unadhani?
Hivi ili tatizo kwani limeanzia lini?
Yaani amegongwa na nyoka tokea alfajiri. Unamjua ndugu yako haelewi, hasikii. Nini tunafanya?
Sikilizeni. Hapa haina nini wala nini. Ni kumchukua na kumpeleka hospitali. Basi.
Shemeji, unamjua ndugu yako alivyokuwa mbishi. Hapa alipo hajielewi. Tumchukue hospitali shu. Yule bwana kazinduka. Kitakuwa balaa gani hapa nyumbani? Mimi sikatai wala sikubali, lakini fikiriani hili swala. Aswa wewe unamjua kakako alivyo. Wewe ndio unaishi naye, unamjua vizuri.
Sikilizeni nyinyi. Yule baba mama toka nitoke mimi nafahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hawezi kunishinda mimi. Sasa hivi kakaa pale ana wewe unafikiri nani atachukua gurudumu lile? Swala la msingi kwamba tuangalie kama kuna usafiri, gari, baskeli, pikipiki, hata kama ni mgongoni, tumchukue tumpelekeni, tuokoe uhai wa mtu.
Ehe, bora kaka umeongea. Huyo dereva gari mimi namba yake ninayo.
Unaona sasa? Mpigie.
Au unasemaje bwana?
Ni sawa, ni sawa dada na kina shemeji. Hilo jambo mnalofikiria ni zuri kwa sababu yule sasa hivi pale kilichobaki pale ni mbwembwe tu zile za maneno, kwa sababu kazoea kuongea, lakini hana uwezo wa kusema kwamba tukimnyanyua sija atampiga mtu kibao, na tukidharau naweza kafikia madhara mengine makubwa.
Tutamkosa mtu.
Hello?
Kaka. Mkojani. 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 Mkojani.
Shemeji. Shemeji. Shemeji, kuna nini shemeji, niambie. Shemeji. Shemeji, niambie ukweli.
Mkojani kuna shemeji. Pole shemeji. Sasa jamani, inachotakiwa tunyanyue maiti tukahifadhi hospitali kwa ajili ya mazishi.